Karibu mpenzi msikilizaji wa Jose Drizzy Online au Maisha Tech. Basi leo tupo katika kukujuza wewe siri 10 za mafanikio ya mwigizaji mashuhuri sana duniani anajulikana kwa jina la Jet Li. Kuhusu jina lake na historia yake ilikotokea, nadhani kwa makala iliyopita tayari tumeshakugusia. Basi leo tuweze kuanza siri 10 za mafanikio ya Jet Li mpaka sisi tukamjua, mpaka basi ukamtambua katika tasnia ya filamu hapa duniani. Kwanza, ana vitu 10 ambavyo ameweza kuorodhesha katika mafanikio yake. Cha kwanza, alisema kwamba tafuta uwiano katika maisha yako. Namba 2, akasema kwamba fanya kazi kwa jitihada zako zote kila siku. Namba 3, kuwa wa kipekee. Namba 4, endelea kujifunza. Namba 5, dhihirisha wewe ni nani. Namba 6, jifunze kwa bidii. Namba 7, fanya kile ukipendacho. Namba 8, saidia wengine. Namba 9, endeleza urafiki mkubwa. Namba 10, fanya mambo kwa ubora. Basi tuweze kuchambua kila jitihada hatua kwa hatua. Tuanze na namba 1 ambayo ni tafuta uwiano katika maisha. Ni kwamba maisha katika karne ya 21 si mepesi hata kidogo. Watu wa kisasa wamekuwa wakichakarika muda wote na kumekuwa na changamoto nyingi sana. Maendeleo ya kiteknolojia yamekuwa yakifanya kila kitu kasi na magari pia yamekuwa ya mwendo kasi. Kutokana na kasi kutoka muda wa masaa 8 hadi 16 kwa siku, muda mwingine inatubidi hata tufanye kazi kwa masaa 21. Tukiwa tumechoka kabisa, muda wa kulala bado tunapokea simu na kusoma barua pepe ambazo tumetumiwa. Kitu cha kwanza tunapoamka asubuhi ni kuanza kuwasiliana, kujua mambo yataendaje. Katika dunia hii ya mwendo kasi na maisha ya kisasa tumekuwa tukivurugwa akili na kupata magonjwa mengi sana. Tena katika tamaduni za watu wa kale wa China, walikuwa wana mbinu nyepesi yenye busara. Weka uwiano, ishi maisha yako, kimbia kwa kasi kubwa katika hali ngumu muda wote, kama vile unakimbizana na mchana na hautaki usiku ukufikie. Hatutakiwi tuishi kwa njia hiyo. Badilisha mtazamo wako, tembea kwa makini huku ukipunguza kasi. Hapo ndipo utakapoweza kupata uwiano. Kutafuta uwiano katika maisha ni sehemu kubwa na muhimu kabisa. Hivyo basi ndiyo maana ya kutafuta uwiano kama ndugu Jet Li alivyoweza kuelezea. Namba 2, fanya kazi kwa jitihada zako zote kabisa kila siku. Ana maana gani kuzungumza hivi Jet Li? Anasema kwamba katika maisha yangu siku zote huwa ninaamini adui mkubwa ni mimi mwenyewe. Tunatakiwa kwamba tupigane na adui yangu mwenyewe ambaye ni mimi. Unajua watu wengi wameshaumia sana katika sanaa ya karate, lakini tunatakiwa tupigane dhidi ya hali hiyo. Kila siku tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii na kuendelea kuonyesha jitihada ya dhati kwa kadiri ya uwezo wetu wote. Hivyo basi nadhani maana ya neno kutokuwa na uoga katika kichwa cha Jet Li ni kufanya kazi kwa bidii kila siku. Mambo mabaya yanapokutokea, huna uwezo ya kuyadhibiti, yaache yaende. Mambo mazuri yanaweza kutokea kila pia yaache nayo yaende. Hatujui mambo yatakayotokea mbele, hivyo hatuna budi kufanya kazi kwa nguvu zetu zote ili tuweze kufanikiwa katika maisha. Namba 3, kuwa wa kipekee. Ana maana gani kusema hivi? Jet Li anasema kwamba mimi sio Bruce Lee, wala siwezi kamwe kuwa Bruce Lee. Alikuwa katika kizazi tofauti na hata filosofia tofauti. Vitu vingi vipo tofauti. Kila binadamu ameumbwa kipekee. Kila mtu ana uwezo wa kipekee. Ni kazi kwako kuufanya huo uwezo uzae matunda. Kama unamfuata mtu kila siku, basi utakuwa mfuasi na sio mwanzishaji. Hayo ndiyo maneno ya Jet Li kwamba tujifunze kuwa watu wa kipekee. Namba 4, endelea kujifunza. Mara nyingi huwa najiambia mwenyewe, sahau yaliyopita. Niliyofanya huko nyuma, hujiona kama mtu mpya. Kila siku vitu vipya hutokea.
Natakiwa nijifunze Kiingereza, natakiwa nijifunze vitu vipya, natakiwa nijifunze maisha ya Kimarekani. Movie hii imefanikiwa, lakini labda movie ijayo haitafanikiwa. Hivyo basi unatakiwa ujifunze tena. Mimi ni mwigizaji mpya kila siku. Hii ndiyo falsafa ya maisha yangu. Natakiwa nijifunze niweze kucheza nafasi mbalimbali. Pia kuna msemo mmoja wa Kichina unasema, unapozidi kuwa mzee unatakiwa uzidi kujifunza. Uzee, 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 kujifunza, kujifunza, kujifunza zaidi. Haya ni maneno ya busara kabisa ya msanii Jet Li katika mafanikio. Namba 5, dhihirisha wewe ni nani. Unatakiwa uthibitishe katika dunia hii jinsi gani unaweza kufanya vitu vizuri zaidi kuliko watu wengine. Hivyo basi unatakiwa ujithibitishe wewe ni nani kimwili na kiakili. Siku zote unatakiwa ujithibitishe wewe ni nani, hata kama unafanya vitu vipya. Na kama unaweza kuonyesha kipaji chako na ukajithibitisha, basi una uhakika na kuwa na maisha mafanikio. Napenda kuamini kwamba Wachina au Wakanada, kila watu wanatakiwa wafanye mambo yao tofauti. Hata wewe una uwezo wa kujifunza mambo mapya kutoka katika jamii za watu wengine. Hayo ni mambo aliyozungumza Jet Li. Namba 6, jifunze kwa bidii. Nchini Marekani watu hujifunza kwa masaa 2 tu kwa siku, mara 3 kwa wiki. Nchi ya China wanafunzi hutumia zaidi ya masaa 8 kujifunza, na ndio maana hufanya kazi kwa bidii zaidi. Nakumbuka siku moja mwalimu alituambia tuweke mguu mmoja juu ukutani kwa muda wa masaa 4. Baada ya muda mfupi mwalimu alitoweka na hatukujua alipoelekea. Hivyo basi tuliendelea kuweka mguu juu na tuliogopa kuushusha kwa sababu muda wote ule mwalimu angeweza kurudi. Masaa 4 yalipotimia ndiyo ulikuwa mwisho wa mazoezi. Hivyo basi katika maisha ya kawaida, ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tujue jinsi ya kujiendesha wenyewe. Namba 7, fanya kile ukipendacho. Nadhani uwe umefanikiwa au hujafanikiwa, siku zote ungependa kufanya jambo ambalo lingekufanya uwe na furaha siku zote. Sio tu kwa sababu ya pesa au jina. Unatakiwa ufanye jambo ambalo kweli unalipenda na kulifanya. Hisia ya kufanya jambo ulipendalo ni muhimu sana katika maisha yangu. Namba 8, saidia wengine. Kila siku huwa ninafikiria jinsi ya kuwasaidia watu wengine duniani. Kwa upande wangu, hufanya jitihada za kuwasaidia watu wengine sababu ni muhimu sana kwangu. Binadamu wanaweza kuishi duniani kama familia kubwa. Kuwa wamoja, familia moja, japokuwa tunatofautiana katika dini zetu, mifumo tofauti, lugha tofauti, rangi tofauti, lakini bado sisi ni binadamu tu. Tunatakiwa tusaidiane kwa kila hali na sio Wachina wasaidiane wao kwa wao tu. Tunatakiwa tusaidiane bila kujali itikadi zetu. Namba 9, endeleza urafiki mkubwa. Jet Li ni mtu mwenye kuishi maisha ya siri. Nafikiri uficha kitu fulani. Yupo sawa kwa sababu amekuwa pale pale kwa muda mrefu. Watu husema Jet Li ni mtu wa dini sana. Ukweli ni kwamba Jet Li ni mtu anayependa sana kujumuika na watu wengine na hujenga urafiki kwa sababu rafiki ndiye mtu wa kutoa msaada pale unapokuwa umekwama. Msemo wa wahenga wa Kiswahili husema, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Basi huu ndo msamiati wa Jet Li ambaye hupenda kuutumia siku zote za maisha yake. Namba 10, namba ya mwisho. Fanya mambo kwa ubora. Katika kazi zetu siku zote huwa ninaamini ukifanya kazi katika ubora ndio matokeo mazuri huja. Hivyo basi, jitahidi ufanye kazi kwa jitihada zako zote. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Maana halisi ya kufanya kitu bora ni kukuwezesha kufikia malengo yenye mafanikio kwa muda mrefu kabisa. Hivyo basi, hiyo ndiyo siri yangu ya maisha na mafanikio yangu yote kabisa. Napenda kutumia msemo huu katika maisha yangu kwamba a weapon is not a good or bad. It depends on the person who uses it. Yaani kwa Kiswahili, silaha sio mbaya wala sio nzuri, lakini basi inategemea kwa mtu anayeitegemea kwamba ataitumia kwa matumizi mabaya au ataitumia kwa matumizi mazuri.
Nisipoteze muda wako sana. Kama umependezwa na makala haya na kuomba uweze kusubscribe akaunti hii kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kutokea hapo. Utaweza kuwa kwanza kupata notification na matangazo yetu yote punde tunapo upload video yote katika chaneli yetu. Asante, nikutakie siku njema yenye baraka. On MIC ni Jose Drizzy kutoka Maisha Tech Online.